Tuliweza kuipokea ya shirika la kimaendeleo la SOGEF Uvira ambayo ni Solidarite des Jeunes Fuliru. Nimewaalika watangazaji wa redio zote za Uvira, société civile zote za Uvira, wawakilishi wa vijana mbalimbali wa makata na pia wanawake. Baada ya kuwasikiliza na kuona kwamba mazungumzo ambao walisema na malengo ya kufanya mgomo baridi haikufuata mkondo wa kisheria na inakuwa na rangi ya ukabila, tumesema ya kwamba kwa pamoja washiriki wa mkutano huo waliomba kwamba sisi kama viongozi tumekataa huo mgomo baridi Uvira. Tunawaomba watu wote, wakulima, wafugaji, wafanya biashara, wafanya kazi, ofisi zote za serikali lazima ziwe wazi, hospitali, zahanati, ofisi, mashirika zote, mahakama. Na kesho wale wako tayari kwenda kuzika mwalimu ambaye alifariki kwa Bukavu, mkurugenzi mkuu wa ISDR, wanaomba kwenda kuzika mheshimiwa huyo kesho, na wale watashiriki kiapo cha jaji mkuu wa mahakama ya msingi Tripe wanakaribishwa kesho. Watu waende kwa makazi zao, na yule ambaye yeye anaona atashinda nyumbani ashinde kwake nyumbani bila kubuguzi wengine. Lakini tunaomba raia wote waende kwa kazi, na polisi na jeshi wahakikishe kwamba wamelinda usalama na ulinzi wa watu katika jiji lote la Uvira kuanzia Kivovo mpaka mto wa Kawizi. Ninawashukuru watangazaji na kila mmoja apaze sauti hiyo kwa redio yake kwamba mgomo huo haukubaliwi na kiongozi wa jiji la Uvira.